Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Wapendwa taifa la Mungu, Injili yetu ya leo inatukumbusha juu ya wajibu wetu msingi kama Wakristo na kama wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Wajibu wetu msingi ni kuwa wafuasi adilifu wa Kristo. Wajibu wetu msingi ni kuwa wajumbe na waenezaji wa habari njema ya Kristo. Wajibu wetu msingi ni kumshuhudia Kristo katika maisha yetu, iwe kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Katika somo letu la Injili tunamsikia Petro akijaribu kuhoji habari za watu wengine. Kama tulivyosikia katika Injili yetu ya Yohane. Petro anajaribu kuhoji habari au hatima ya Yohane, mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Labda hapa turudi nyuma kidogo kwa Injili hii ili tuweze kupata mtiririko wa mawazo yaliyomo katika Injili hii. Bwana wetu Yesu Kristo alipowatokea wanafunzi wake mara ya tatu, aliwatokea kando kando ya bahari ya Tiberia. Na wakati huo Petro na wenzake walikuwa wameenda pale baharini kuvua samaki. Wamehangaika usiku huo mzima wakitaka wapate chochote kitoweo, lakini mpaka kuna pambazuka ile asubuhi walikuwa hawajapata kitu chochote. Na ndipo hiyo asubuhi wanapokaribia ufukweni, wanashangaa kumuona mheshimiwa amekoka moto pale, na juu ya moto huo kuna samaki anawachoma na mikate. Na hapo Kristo ndipo anaponyanyuka na wauliza, je, hamjapata chochote? Petro anajibu, tumehangaika usiku mzima Bwana, lakini hatukupata chochote. Akawaambia, nenda mkatupe jarife lenu upande wa kuume wa chombo. Hawakuikataa hiyo sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Waliitii sauti hiyo ya kwenda kutupa jarife upande wa kulia wa chombo. Na walipotupa lile jarife, walipata samaki walio wengi ajabu kiasi kwamba hawakutegemea. Mpaka mitumbwi yao ilikaribia kuzama. Na ndipo yule mwanafunzi ambaye alipendwa na Yesu akamwambia Petro, ni Bwana, kwa sababu wakati wowote bado walikuwa hawajafunguka macho. Na Petro ndipo anajitupa baharini akijiona kwamba yu uchi. Na baadaye anawaambia, leteni baadhi ya samaki hapa. Petro anaingia tena majini, anaenda kulikokota lile jarife na mtumbwi mpaka kando, na wanawatoa baadhi ya samaki kuwapeleka. Wanapata hicho kitoweo, breakfast ya asubuhi hiyo. Na katika mazingira hayo ndipo Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia Petro, kumbuka wewe ulipokuwa kijana ulifanya unayotaka, ulikwenda unakotaka, lakini utakapokuwa mzee mwingine atakuongoza na kukufunga usikotaka wewe. Na maandiko mwishoni yanamalizia katika aya hiyo kwamba Kristo aliyasema maneno hayo akitaka kumhabarisha ni mauti gani atakayo kufa. Na baada ya hilo ndipo Petro Anakurupuka na kuuliza swali hilo, na huyu je? Kristo anamwambia sio kazi yako, sio jukumu lako kujua juu ya watu wengine. Wewe wajibu wako ni kunifuata mimi. Katika mazingira hayo Kristo anatukumbusha anapomwambia Petro kuwa hiyo sio kazi yako wala sio wajibu wako kujua habari za watu wengine, bali lililo muhimu kwako ni kunifuata mimi. Petro kama mchungaji mkuu wa taifa la Mungu alipaswa kuweka nguvu zake, akili zake katika kutekeleza kazi yake Kristo, kazi ya kuhubiri habari njema, kazi ya kuwafanya watu wa mataifa wamjue Kristo. Wakati mwingine katika maisha yetu, ndugu zangu, tunajisahau. Baada ya kuangalia maisha yetu, baada ya kuangalia wajibu wetu, tunahangaika na maisha na mambo ya watu wengine. Tunaacha kuishi maisha yetu na kuanza kuchunguza maisha ya watu wengine, kuyafuatilia maisha ya watu wengine. Tunaacha wajibu wetu na kutenda yatupasayo. Badala yake tunaanza kufuatilia wajibu na maisha ya watu wengine. Tunaacha kuungama yanayotuhusu katika maisha yetu, unaanza kuungama dhambi za watu wengine. Yapo hayo. Mtu anaenda kwenye kitubio, anaungama vilivyo vya kwake, alafu baadaye anasema naungama na dhambi za mume wangu, naungama na dhambi za watoto wangu, sijui naungama na dhambi za ndugu zangu. Ungama ya kwako. Tubu dhambi zako wewe. Hangaika na mizigo yako wewe. Sio kuungama na dhambi za watu wengine. Dhambi za mume wako wewe zinakujaje kwa padre? Atatoa maondoleo ya mbali kwamba kwa sababu umeungama dhambi za mume wako basi na yeye apate maondoleo huko huko. Ungama dhambi zako wewe. Yesu leo anatukumbusha kupitia Petro kwamba tushughulike na yale yatupasayo. Kila mtu awe tayari kubeba msalaba wake mwenyewe na kumfuata. Ndio maana maandiko yanatuambia kila mtu auchukue msalaba wake na anifuate. Kumfuata Yesu maana yake nini? Kumfuata Yesu ni ule utayari wa kuitii sauti yake, kuitii amri yake na kuyatenda mapenzi yake Mungu. Tunafanya hilo kwa imani. Kwa imani tunamfuata Yesu tukijua kuwa tutastahilishwa tuzo baada ya maisha haya. Kwa imani tunaisikia sauti yake Mungu, yeye aliye mchungaji mwema, na kuitii. Kwa imani tunaisikia sauti yake yeye aliye Bwana na Mungu wetu anapotualika, njoni kwangu mnifuate, mimi ndimi mchungaji mwema, walio wangu wanijua mimi, na mimi nawajua kondoo wangu. Kwa imani tunawajibika kulinda fadhila za kimungu ndani yetu. Tumepewa zawadi ya imani, tumepewa zawadi hiyo ya fadhila hiyo njema, ili itusaidie kulinda na kusimama imara katika Ukristo wetu. Kwa imani tunaweza kuvumilia magumu na changamoto katika maisha yetu, tukijua kwamba kuna maisha baadaye. Imani inatusindikiza katika matumaini. Tunatumaini juu ya maisha mapya na maisha yajayo, kwamba baada ya maisha haya, baada ya mahangaiko ya ulimwengu huu, baada ya taabu za ulimwengu huu, kama tunateseka pamoja na Kristo, maana unaweza kuteseka, unateseka kivyako vyako, unateseka peke yako, hujamweka Kristo katika mateso yako. Lakini kama tunateseka pamoja na Kristo, tukiteseka kwa ajili ya Kristo, basi tunaamini kwamba kuna maisha yajayo, maisha ya furaha kamili. Hivi ili tuwe wafuasi adilifu, lazima kwanza tujikane, tuchukue msalaba wetu na tutekeleze mapenzi yake Mungu. Tujikane, tuchukue msalaba wetu na tutekeleze mapenzi yake Mungu. Hivyo wapendwa ndugu zangu, sote kama Wakristo tunaalikwa kuwa tayari kubeba msalaba wetu na kuyatoa maisha yetu kama zawadi. Tunajifunza hilo kwa Mtume Paulo katika somo letu la kwanza. Paulo aliyatoa maisha yake kwa ajili ya utumishi kwa Mungu na taifa lake. Paulo aliyatoa maisha yake kama zawadi kwa kumpenda Mungu na kulipenda kanisa lake. Licha ya magumu, licha ya dhoruba, licha ya changamoto alizokumbana nazo, mpaka zilizomfikisha gerezani, zilizomfanya achapwe viboko hadharani. Lakini Paulo hakukata tamaa, bali alizidi kuvaa roho ya ujasiri huku akiendelea kumhubiri Kristo, kama tunavyosoma katika somo letu la kwanza kuwa nimefungwa kwa mnyororo huu kwa ajili ya tumaini la Israeli. Katika changamoto hizo alizokuwa nazo Paulo, bado watu walimwendea gerezani kumpa faraja. Naye katika mazingira hayo hayo ya ufungwa anawahubiri watu habari njema ya Kristo. Tujifunze hilo kama Wakristo, kama wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Petro, Yohane na Paulo, kila mmoja wao alilazimika kumshuhudia Kristo kulingana na karama alizopewa kama mfuasi wa Kristo. Na kila mmoja aliutenda wajibu huo wa kueneza habari njema kwa moyo mkunjufu. Mitume hao waliamua kuyatoa maisha yao kwa ajili ya utumishi kwa Mungu na kanisa lake. Wapendwa ndugu zangu, nasi kwa sakramenti ya ubatizo tumefanywa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sakramenti ya ubatizo tumefanywa wafuasi wake Kristo. Sakramenti ya ubatizo inatufanya tuwe washiriki wa mwili wa fumbo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Baba, baada ya kutupatia zawadi ya uhai, akampatia kila mmoja wetu karama, vipawa, maweza katika maisha yake. Tumepewa karama hizo, tumepewa vipawa hivyo, yasiwe kwa ajili ya ubinafsi, bali viwe kwa ajili ya kuwafaa watu wengine katika maisha yao. Tumepewa talanta hizo ili zitusaidie kutenda kazi yake Mungu. Wapendwa ndugu zangu, sisi leo tuko katika vyama hivi vya kitume. Vyama hivi vya kitume ni zawadi ya kanisa inayotusaidia kukuza imani ya familia ya Mungu kwenye makanisa mahalia. Vyama vya kitume ni kama shule ya imani, ni shule ya matumaini, ni shule ya mapendo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Kupitia vyama hivi vya kitume ambavyo kwavyo tumejiunga, waamini tunaalikwa kusaidiana katika kukuza imani. Tunaalikwa kusaidiana katika kukuza maisha ya sakramenti. Tunaalikwa kusaidiana katika kuishi maadili mema, kuwa waadilifu. Tunaalikwa kusaidiana katika maisha ya sala. Sote, kila mmoja wetu, kama tulivyosema, tumepewa karama. Na karama hiyo ni zawadi ya Roho Mtakatifu kwa waamini ndani ya kanisa. Hivi karama tulizopewa Zitusaidie kuishi Ukristo wetu na kuwafaa wengine katika maisha yao. Karama hizo ziwe sababu ya utume endelevu wa kanisa kupitia vyama vyetu hivi vya kitume na maisha yetu ya Ukristo. Hatujapewa talanta hizi ili tuwe wabinafsi. Hatujapewa talanta hizi ili tuwe sababu ya sisi kuwa na majivuno katika maisha yetu. Hatujapewa talanta hizi ili iwe nyenzo ya kuwanyanyasa wengine na kuwafanya wakose amani katika maisha yao. Wanaishi kwa woga, wanaishi kwa hofu, hawana raha, hawana amani kwa sababu ya talanta tulizopewa. Tumepewa talanta hizi tuwe mawakili wake Mungu, tuwe wajumbe wake Mungu. Kristo alikuja kwetu, hakuja kutunyanyasa. Kristo alikuja kwetu, hakuja kutuonea. Kristo alikuja kwetu, hakuja kutufanya tukose amani. Alikuja kuleta nafuu ya maisha kwa watu wake. Alikuja kuponya majeraha. Alikuja kuwaganga waliopondeka moyo. Alikuja kuwalisha wenye njaa. Alikuja kuwanusuru waliotaka wadhulumiwe katika maisha yao, eti kwa sababu walionekana wao ni wadhambi, walistahili kupigwa mawe. Hawa Kristo ndio alikuja kuwasalimisha, kuwatetea, kuwafanya wawe na amani ya kweli, wawe na furaha ya kweli, wapate faraja kwa ujio wake. Na sisi sote tunasamehewa dhambi zetu kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya ujio wake. Tumepewa talanta hizi ili tuwe Wasamaria wema wanaoponya majeraha ya watu, wanaotibu waliojeruhiwa. Tusiwe vibaka, tusiwe wakora wanaosababisha maumivu na majeraha kwa watu wengine, bali tuwe matabibu. Wasamaria wema ambao tunakuwa sababu ya watu kupata faraja. Wasamaria wema ambao tunakuwa sababu ya watu kupata furaha ya kweli, furaha ambayo inaakisi upendo wake Kristo, upendo wa kiagape, yani upendo wa kujitoa nafsi yako kwa ajili ya mtu mwingine. Na hili ndio Kristo alifanya. Alitoa nafsi yake kwa ajili yetu sisi. Na kumbe sisi talanta tulizozipata katika maisha yetu kama Wakristo ziwe sababu ya wengine kupata furaha, faraja na amani ya kweli. Kupitia vyama vyetu vya kitume tuwe tayari kubeba msalaba wetu kila siku na kumfuata, ili wengine wapate faraja na furaha ya kweli. Ni wajibu wetu kama Wakristo kutenda kazi yake Kristo. Ni wajibu wetu kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu. Tukiyafanya hayo, hapo tutakuwa tunaitika mwaliko wake Kristo, mwaliko wa kuwa wajumbe wa habari njema. Wapendwa taifa la Mungu, tunahitaji kuomba neema yake Mungu, neema itakayotusaidia kuwa kweli mashahidi wake Kristo. Tuombe neema yake Mungu itakayotusaidia kuondoa ubinafsi na badala yake kuwa Wasamaria wema katika maisha yetu. Wasamaria wema ambao tunakuwa sababu ya kuwafaa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo.